Hello guys, kwenye hii video tuzungumzie mayai na nitakupa experience yangu binafsi. Mimi natumia mayai 4 hadi 5 kila siku. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mayai ni moja kati ya superfood, ni the best food ambao unaweza ukavipata kutoka kwa wanyama. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mayai tunapata kemikali fulani ambazo ni adimu sana kuzipata maeneo mengine. Na one of the best virutubisho ambavyo unavipata kwenye mayai vilivyo na ubora, quality ya hali ya juu ni protini. Kwenye mayai ndio chakula pekee ambacho ni complete source of protein. Protini ziko za aina kama 20 hivi ambazo zina faida katika mwili wa binadamu. Sasa kitu cha ajabu na cha kipekee ni kwamba ni yai peke yake ndio lina hii complete amount ya hizi amino acid. Amino acid zote unazozifahamu zinapatikana kwenye yai. Amino acid kazi yake kubwa ni kutengeneza protini. Protini ina kazi gani mwilini? Protini ndio main component ya misuli yako. Kwa hivyo usishangae ama kama umewahi kusikia kwamba moja kati ya chakula bora sana kwa watu wananyanyua vyuma au watu wanaotunisha misuli ni mayai. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo kubwa ni source nzuri sana ya protini. Protini inahitajika kwa ajili ya kuimarisha misuli ya mwili wako. Lakini mbali na kuwa na hiyo protini nyingi, lakini pia vile vile mayai yana kitu kinaitwa choline, ni moja kati ya kemikali muhimu sana kwa wajawazito, kwa sababu inazuia ile birth defect, mtoto, ukuaji wa mtoto inaimarisha. Lakini pia kwa wajawazito mayai yana kiwango kikubwa sana cha vitamini B9, B9 ama folic acid ambayo inasaidia sana ukuaji wa mtoto na kuzuia zile birth defect ambazo zinatokana na upungufu wa hii vitamini B9 ama folic acid. Vile vile mayai yana vitamini B12, moja kati ya vitamini muhimu sana katika utengenezaji wa damu, vile vile katika utengenezaji ama afya ya mifupa kwa ujumla. Kwa hivyo kwa mjamzito unaweza ukaona mayai jinsi gani yalivyo muhimu sana. Lakini pia kwa mtoto ni one of the best food kumpatia mtoto wako kwa sababu zina hii complete set of amino acid ambazo mwili wako unazihitaji zote kwa kiwango kinachostahili ili kuimarisha mwili wako kwa ujumla. Mbali na kuwa na hizi choline, lakini pia mayai yana kiwango kikubwa sana cha potassium. Potassium ni madini muhimu mno hasa kwa mfumo wa mzunguko wa damu. Potassium na sodium zinafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hivyo kama kunatokea changamoto yoyote kati ya hizi mbili, basi kunaweza kupata challenge kubwa sana katika mfumo wa mzunguko wa damu. Na most of the time, mara nyingi sana potassium ndio huwa inakuwa inapata changamoto kulingana na vyanzo vichache vya potassium. Lakini sodium ni sio rahisi kupungua mwilini kwa sababu tunaipata sehemu nyingi sana, ikiwemo chumvi tunayokula kila siku. Kijiko kimoja cha chumvi kinaweza kikatupa kiwango kikubwa sana cha sodium, pengine hata ile ambayo hatuihitaji. Lakini kupata potassium sio rahisi, napaswa ule mbegu sana kwa kiwango kikubwa, ule mboga mboga, kitu ambacho sio rahisi kupata kwenye vyakula vingine. Kwa hivyo mbali na kuwa na potassium kwa kiwango kikubwa, lakini pia mayai yana kiwango kikubwa cha vitamini A, inakukinga na zile macular degeneration, kuharibika kwa afya ya macho, hasa kwa wazee na watu umri umeenda, ambao wako katika riski kubwa sana ya kupoteza uwezo wa kuona. Basi mayai inaweza ikawa ni the best food kwao kwa sababu inaongeza hiyo vitamin A, kwa ina improve ile vision health, afya kwa ujumla, kwa afya ya macho na vitu vyote vinavyoandamizi kwenye macho kwa ujumla. Vile vile mayai yana kiwango kikubwa cha vitamin E, the best antioxidant mwilini mwako. Lakini pia mayai yana kiwango kikubwa sana cha vitamin D, vitamini dada, moja kati ya homoni muhimu sana. Yes, vitamin D ni homoni muhimu sana ambayo inazalishwa pia kwenye ngozi yako. Ukitoa mayai, chanzo kingine cha uhakika cha vitamini D ni ngozi yako, kama utakaa kwenye jua ambalo linatosha kustimulate zile seli za ngozi yako kutengeneza hii vitamini D. Lakini kama sio mkaaji wa juani, basi moja kati ya vyakula ambavyo unavihitaji kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha unapata vitamini D kwa kiwango kikubwa ni mayai. Vitamini D ni muhimu sana hasa kwa sababu inasaidia kwanza kufyonzwa kwa calcium, madini muhimu sana katika kufanikisha afya ya mifupa lakini na afya ya meno kwa ujumla. Lakini vile vile ina selenium. Mayai yana madini joto ya selenium, the best antioxidant pia.
Mayai unaweza ukayapika na ukakaanga, lakini the best way ya kupata hivi virutubisho ndani ya mayai ni kwa kulichemsha lisiive sana, yani ile rojorojo ya ndani ya mayai isipotee kabisa, kwa sababu pale ndio kuna zile virutubisho ambavyo tunavihitaji. Kumbuka mayai yana kiwango kikubwa sana cha protini. Protini moja kati ya kemikali ambazo hazitaki kukaa kwenye moto mkubwa, ni rahisi sana kuharibika. Protini moja kati ya virutubisho ambavyo ni rahisi sana kuharibika vikikutana na joto kali. Kwa hivyo unapoandaa mayai zingatia hilo. Hakikisha unayapeleka mayai katika moto mdogo sana na yasiive kabisa kupoteza hata ule muonekano wake wa asili. Hapo ndo utakuwa unanufaika sana na mayai. Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ni kwamba mayai mbali na vyote ambavyo tumevitaja, pia ni chanzo kizuri cha omega 3 fatty acid. Ni mafuta muhimu sana haya. Haya mafuta pia ni mafuta yanasaidia kuondoa uvimbe mwilini, lakini pia ni component nzuri ya ubongo. Sehemu kubwa ya ubongo wako ina mafuta, na mafuta yaliyounda hiyo sehemu ya ubongo zaidi ya 60% ni omega 3 fatty acid ambayo sio rahisi kuipata. Ni vyakula vichache sana sana sana. Mayai tunaipata labda kwenye mbegu kama chia seeds, ambayo kimsingi tunaipata katika mfumo ambao sio rahisi kufyonzwa na mwili wako, lakini kubwa zaidi tunaipata ni kwenye samaki, mafuta ya samaki ambayo pia ni changamoto kupata mafuta ya samaki kulingana tunapata samaki ambao sio fresh fish ambao tayari wanakuwa wameshapoteza ule ubora. So tumia mayai kadri uwezavyo, ni chakula kizuri sana. Mayai mawili matatu kwa siku hayawezi kusababisha kuwa mnene kwa namna yoyote. Ndiyo umesikia kwamba mayai yana cholesterol, ndiyo mayai yana cholesterol, lakini cholesterol ambayo imo ndani ya mayai imeonekana kuwa ni ile cholesterol nzuri. Cholesterol nzuri. Kwa hivyo matumizi ya mayai pia yanapunguza ile cholesterol mbaya, yanaongeza cholesterol nzuri. Unahitaji cholesterol kwa sababu homoni zako nyingi hasa za uzazi zimetengenezwa kutokana na cholesterol. Hiyo ni mayai na faida zake na kwa nini unatakiwa kutumia. Hakikisha unatumia mayai, yai moja, mayai mawili matatu kwa siku sio mbaya sana. Kwa mjamzito jitahidi upate yai moja kila siku, inaweza kukusaidia sana kupata vile virutubisho. Na mtoto wako pia hakikisha unamtengenezea yai kila siku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata zile protini zote muhimu ambazo ni quality protein. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.